Naam, karibu ndugu mpenzi wa simulizi hii ya Ajali ya Baharia Muoma, na sasa ni sehemu ya 4. Sehemu ya 3 tuliishia wakati mganga kuna kitu ameona ndani ya maji. Ni kitu gani ambacho alikuwa ndani ya maji amekiona ambacho kikamfanya hata yule ambaye alokuwa ameshika rekodi akapigwa na butwa? Naam, twende pamoja. Aliendelea kuyatazama yale maji kana kwamba anaona kitu ndani yake. Kisha akasema kwa sauti nzito, Koba ameshajua mpo hapa. Muoma akashtuka, haiwezekani. Lakini kabla hajamaliza kuongea, mlango ulisikika ukibishwa hodi. Mlango wa kibanda ukaanza kugongwa kwa nguvu. Wote wakanyamaza. Hakuna aliyethubutu kuongea wala kusogelea mlangoni. Safari hii mlango ukatikiswa. Mlango ukatikiswa mpaka vumbi likaanguka kutoka juu. Yule mwanaume aliyekuwa anarekodi akaanza kurudi nyuma polepole. Muoma akameza mate. Mganga akaenda karibu na mlango taratibu, huku akiwa ameshika hirizi mkononi. Kisha akauliza, nani? Kimya. Hakuna aliyejibu. Lakini sekunde chache baadaye sauti ikasikika kutoka nje ya mlango ule wa kibanda kile cha mganga yule. Ilikuwa ni sauti ya Emi. Muoma, tafadhali fungua. Muoma akashtuka vibaya. Emi akakimbilia mlangoni haraka kabla ya mganga hajamzuia. Na alipofungua, Emi alikuwa amesimama nje akiwa analia. Nguo zake zilikuwa zimeshaloana na mvua kubwa iliyokuwa inanyesha, na mikono yake ilikuwa inatetemeka vibaya kana kwamba anasikia baridi au ana hofu pia. Muoma akamvuta ndani haraka. Kuna nini? Emi akaanza kulia zaidi. Tunakosea. Tunatakiwa kuondoka hapa. Mganga akakunja uso. Mbona haraka hivyo? Kwa nini? Emi akatazama pembeni kana kwamba anaogopa hata kuongea. Kisha akasema kwa sauti ya chini sana, Koba sio mtu wa kawaida. Muoma akakasirika. Nimechoka kusikia hivyo. Mimi nataka pesa yangu. Lakini Emi akamshika mkono kwa nguvu akiwa analia. Muoma, sikiliza. Hakuna mtu aliyewahi kudai kitu kwa Koba akaendelea kuishi. Kimya kizito kikaingia ndani ya kile kibanda. Mvua iliendelea kupiga juu ya paa kwa nguvu, zikikung'uta kuti lile lililochoka kwelikweli. Na hapo ndipo Emi akaamua kusema ukweli ambao alikuwa ameuficha kwa muda wote. Koba hakunichukua tu kutoka mtaani, alinitoa baharini. Muoma akabaki amemkodolea macho, hakuelewa. Emi akaanza kutetemeka huku machozi yakimtoka. Akasema, miaka mingi iliyopita mimi nilikufa. Ghafla radi kubwa likapiga nje ya kibanda kwa kiasi ambacho mpaka ndani wakaweza kuonana, na taa ya chemri ikazimika ghafla. Giza tupu likaingia ndani. Kisha sauti nzito ya mwanaume ikasikika nje ya kibanda. Emi, muda wake umeisha. Ilikuwa sauti ya Naoza Koba.
Giza lilitawala ndani. Giza lilitawala ndani ya kibanda cha mganga baada ya ile sauti nzito kusikika nje. Emi, muda wake umeisha. Hakuna aliyepumua kwa sekunde kadhaa. Mvua iliendelea kunyesha kwa nguvu huku upepo ukitikisa mlango wa kibanda. Muoma akamshika Emi kwa mkono. Mikono yake ilikuwa baridi kama mtu mwenye homa kali. Emi, unasemaje? Ulikufa? Muoma aliuliza. Emi akaanza kulia, lakini kabla hajajibu, radi kubwa ikapiga kwenye kibanda kile. Mwanga uliingia hadi ndani na nje ya kibanda kile kukawa kweupe. Kivuli cha mtu mrefu kikaonekana kupitia mwanga wa radi. Nani aliyekuwa hakionekana? Alionekana Naoza Koba. Mganga akasimama ghafla, akaanza kunyunyiza unga mweupe mlangoni huku akiongea maneno yasiyoeleweka. Yule mwanaume aliyekuwa na rekodi alikuwa ameshaanza kutetemeka, huku akisema, mimi sitaki kufa hapa. Muoma hakumsikiliza. Macho yake yote yalikuwa kwa Emi. Na hapo ndipo Emi akaanza kusema ukweli ambao hakuwahi kumwambia mtu yoyote yule. Miaka 4 iliyopita nilikuwa ndani ya boti ndogo usiku. Emi alikuwa anaelezea, sauti yake ikionekana ni dhaifu kweli kweli. Tulikuwa tunatorosha watu kwenda upande mwingine wa bahari. Muoma akashtuka. Hakuwahi kujua Emi aliwahi kuingia kwenye biashara hizo. Ila Emi akaendelea. Bahari ilibadilika ghafla. Watu walikuwa wanapiga kelele. Boti ilipasuka. Ilimeza watu wengi sana. Ilimeza watu wengi sana bahari usiku ule. Na mimi nilikunywa maji mengi sana. Hatimaye na mimi nilikufa. Na mimi nilikufa. Kimya kizito kikaingia mle ndani. Yule mwanaume aliyekuwa na rekodi akapunguza rekodi yake polepole kama kwamba hata yeye alianza kuogopa. Emi akamwangalia Muoma moja kwa moja. Emi akamwangalia Muoma moja kwa moja. Kisha akaendelea akasema, lakini nilipofumbua macho nilikuwa ndani ya boti ya Koba. Muoma akameza mate. Emi akaendelea kutetemeka huku akisema, hakukuwa na watu wengi. Ilikuwa usiku na bahari ilikuwa kimya kabisa. Kisha sauti yake ikashuka zaidi. Koba aliniambia amenirudisha katika watu waliokufa. Amenirudisha kutoka kuzimu. Radi ikapiga kwa nguvu. Nje kukawaka kweli kweli. Muoma akaanza kuhisi mwili ukisisimka kwa hofu. Emi akaendelea, lakini hakufanya bure. Emi akashusha machozi yenye kujaza. Emi akashusha machozi ambayo ilikuwa ishaanza kuiroesha kanga aliyokuwa amevaa. Alisema kuanzia siku hiyo maisha yangu yatakuwa yake. Kwenye chochote atachohitaji kwenye mwili wangu basi ni mali yake. Na kila baada ya miaka fulani nilitakiwa kumletea mtu mwingine. Muoma akapanua macho kwa hofu. Mtu wa nini?
Emi akafunga macho kwa maumivu. Wa kubeba deni langu. Ndipo Emi akamaliza na neno ambalo liliushtua moyo wa Muoma. Ndipo Muoma akaelewa kitu. Ina maana ile safari, pesa, mapenzi, vyote vilikuwa sehemu ya mtego. Hasira zikampanda ghafla. Akamuuliza Emi,
Kwa hiyo ulinitumia? Ulinitumia Emi?
Emi akaanza kulia sana kwa uchungu. Nilikupenda kweli. Nilikupenda kweli Muoma, na nilitaka tutoroke. Lakini kabla hajaendelea, hodi ikagongwa kwa nguvu, mlango ukaposhiwa kwa nguvu, mlango wa kibanda ukapasuka ghafla. Upepo mkali ukaingia ndani na taa ya chemle ikazimika kabisa. Ndani ya giza sasa,
hatua nzito zikaanza kusikika taratibu. Kila sikio la alikuwepo mule ndani lilikuwa likisikiliza hatua zile zenye utaratibu ndani yake. Muoma akaanza kurudi nyuma polepole, kisha sauti ya Nahodha Koba ikasikika karibu sana na giza. Bahari huwa inachukua kilicho chake. Mwanga wa radi ulipiga kwa sekunde moja. Muoma akaona kitu kilichomfanya damu yake igande. Nahodha Koba alikuwa amesimama ndani ya kibanda, lakini miguu yake haikuwa inagusa chini. Ilikuwa kana kwamba kivuli fulani kilikuwa kinatembea hewani ndani ya lile giza, yaani kiwiliwili cha juu tu ndicho ambacho kilikuwa kinaonekana. Emi akaanguka chini akilia, "Tafadhali Koba, mwache Muoma." Lakini Nahodha Koba hakumwangalia hata. Macho yake yote yalikuwa kwa Muoma, na macho yake hayakuwa ya kibinadamu tena. Ndani yake yalikuwa na mwanga wa kijani uliocheza kama moto wa baharini. Mganga akaanza kusoma maneno kwa nguvu huku akitikisa irizi zake. Ghafla upepo mkali ukazunguka ndani ya kibanda, vyombo vikaanza kuanguka na rekodi ya yule mwanaume aliyekuwa anahoji ikazima yenyewe. Nahodha Koba akacheka taratibu. Kicheko kizito kilifanya hata ukuta wa kibanda kutetemeka. Mnafikiri mnaweza kuficha mali yangu? Muoma akakunja ngumi kwa hasira. Mimi siyo mali yako. Koba akamwangalia kwa muda mrefu, halafu akasema kwa sauti nzito, ulipoingia kwenye boti yangu ulishakuwa wa bahari. Muoma akamkumbuka Faridi, akakumbuka kifo chake, akaikumbuka nanga iliyokuwa imetoboa kwenye kifua cha Faridi na mawimbi ya bahari yaliyokuwa makali sana, na ile sentensi ya mwisho aliyoizungumza Faridi wakati anapoteza uhai wake kwamba Koba tu. Na pale ndipo ulikuwa ni mwisho wa maisha yake Faridi. Hata hakumalizia kile ambacho alikuwa anaonekana anahitaji kukimalizia. Ndipo Muoma akaanza kuelewa wale waliopotea baharini huenda hawakufa kawaida. Mganga akapiga kelele ghafla, Muoma, toka ndani ya duara! Muoma akatazama chini ghafla. Kumbe muda wote alikuwa amesimama katikati ya duara la unga mweupe uliokuwa ameweka mganga. Lakini taratibu maji ya bahari yalikuwa yanaingia kupitia mlango, yalikuwa yanafuata ule unga, yanaufuata kiasi cha kwamba yanaenda kuufuta. Duara likaanza kuvunjika. Nahodha Koba akatabasamu kwa mara nyingine. Sasa amechelewa. Kauli hiyo ilisikika kutoka kwa Nahodha Koba. Ghafla taa ya radi ikaanza tena, ikapiga tena kwa sekunde moja. Muoma akaona kivuli kingine nyuma ya Koba. Naam.
Huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4.
Simulizi tayari imeingia ndani ya giza, lakini tukiwa ndani ya giza kuna kitu kingine Muoma anakiona. Ni nini alichokiona ambacho kilikuwa ni nyuma ya Koba ambacho kilimstaajabisha sana? Usikose sehemu ya 5 ya simulizi yetu hii nzuri ya Ajali ya Baharia Muhoma.
RED BUTTON.